Mimi mwenyewe sina kipaji tu cha kuimba, ningemtafuta Tembo. Sasa hivi siitwi Chaga Boy, najiita Konde Boy.
Mambo ni mazuri.
Kabisa. Unadhani kuhama kabila mchezo? Vingine.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Konde Boy jeshi. Anaweza tena ule komando. Mimi sasa hivi namuita komando. Nikisikia jeshi, mimi namalizia komando. Yaani wanaompinga hawajui. Yule jeshi.
Wanaompinga Harmonize hawajui.
Hawajui, washazoea kubebwa. Sasa kuna msanii mmoja msikia, si msanii gani huyo? Ana nyimbo moja promo kibao. Kuna mwingine mtoto mmoja hivi wa kike hapo. Sasa leo anachoimba nyimbo yake hata moja sijaishika kwenye kichwa. Sawa, lakini ana mapromo kibati. Ana nini sasa? Konde Boy jeshi. Sawa, mimi mwenyewe Chaga Boy, lakini sasa hivi najiita Konde Boy. Mimi mwenyewe Chaga Boy, sasa hivi najiita Konde Boy. Kwa ajili ya jeshi.
Kwa sababu ya Harmonize Konde Boy.
Mnyama namkubali, tembo.
Kwa hiyo kutoka Chaga Boy sasa hivi jeshi.
Jeshi, yani nyuma kuna nembo ya tembo, sema siwezi kuvua nguo hapa kidogo. Mwezi huu. Mwezi huu. Wanangu mbona anaelewa? Yule jeshi.
Unadhani kwa nini Harmonize ameamua kumweka Awilo humu ndani kwenye hii ngoma?
Ni mabadiliko, naye aonesha ukubwa wake. Naye mkubwa. Yaani tunazungumzia Harmonize sio msanii wa ndani tu. Hata kimataifa wanamjua zaidi. Sisi tu wabongo hapa, mnajua wabongo midomo mingi. Lakini Konde Boy, jeshi baba, sifa zake ziko kibao tu. Siwezi kuzimaliza kwa hapa. Yeah.
Mauno ya H Baba umeyaona mle ndani?
Baba, sio poa. Paka kwenye ule mchanga kama kwenye shamba fulani hivi, kama kwenye ukoka, kama yaani mimi wa kwanza kuifuatilia nyimbo jana. Hata jana nilikuwa naisikiza nyimbo kwenye East Africa. Harmonize anapigiwa sana sana, baba piga muziki huo. East Africa Harmonize kwa anaangalia hiyo jana. Kuna mtoto mmoja pale wa Konde Boy alikuwepo jana pale. Yaani yuko vizuri kijana yani. Mpinga roho mbaya. Alafu yaani kuna watu hawajitambui. Lazima vijana tusubutu na tuweze. Mbona mnyama kaweza? Mimi mwenyewe nilikuwa najiita Chaga Boy. Sasa hivi Konde Boy. Jeshi.
Bwana, maneno yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize ameondoka kwa Diamond Platnumz, sasa hivi anaenda kujitegemea kama anaenda kupotea hivi.
Siamini. Maana yule pale hajatunzwa, yule ana kipaji. Ana kipaji tembo. Ana kipaji chake mwenyewe na anaweza. Yaani sio mtu wako, yule hajabebwa. Yaani kabla WCB hajasajiliwa, Harmonize alikuwa yaani alikuwa mzigoni. Hawezi potea. Watapotea wengine hao ambao watapotea. Basi kuna watu wamebaki mpaka leo hasikiki. Paka kani ile nembo ina wasanii wangapi? Wengi tunapaka leo hasikiki. Lakini mnyama kila siku anasikika. Tembo anasikika. Tembo mnyama hawezi kumdondosha tembo. Acha watu wateseke.
Wewe Simba hawezi kumdondosha tembo.
Simba kitu gani? Simba anauliwa na kunguru tu anafariki. Kunguru wenyewe anamuua simba. Simba wenyewe wale nani wale nyani wale wanapiga simba sana ni. Tembo ndo kila kitu. Mimi mwenyewe juzi kati nilienda Mikumi, nikaona wanyama, nilikuwa sijamuona tembo sikurizika. Nilivyomuona tembo tu, roho yangu ikarizika. Yaani watu wanateseka si kutokea kipande gani yani. Yaani mimi nawaambia mnyama tembo. Tembo kila kitu babu. Mpe salamu zake, mwambie wanaye wa Kongo aje tena kama kipindi kile tunamkubali na tunamsubiri. Acha watu waendelee kuteseka.
Harmonize alishawahi kuja kugawa pesa hapa.
Kibao sana. Ni mwene sio kugawa tu pesa. Ametuwezesha hadi vitambulisho vya umachi. Kwa maana anajua umuhimu wetu.
Harmonize alishawahi kuja hapa akawapa vitambulisho.
Kitambulisho chake ninacho, nimekisahau. Ninacho kitambulisho cha Harmonize alichonigia mimi hapa. Ninacho. Yule mtu muhimu kwetu sisi.
Ukiangalia kuna maoni yanasema kwamba sasa hivi Harmonize anang'aa sana kwenye game kwa sababu alienda kuwaona wazee, kukanyaga minyungu, kuongeza mikoba.
Hamna kitu kama hicho. Harmonize yuko kani vitu kama hivyo. Je, Harmonize alivyokuja akatupa vitambulisho soko zima la Kariakoo. Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Hao machinga mnabisha. Vitambulisho vitolewa vyote. Wewe sasa. Na nauli watu tunavimba kwa ajili ya Konde. Mimi nilikuwa najiita Chaga Boy, sasa hivi najiita Konde Boy. Wanyamwezi wenyewe wanaelewa basi hivi kwa Konde Boy. Hadi watu wamenuna. Sasa hivi mimi Konde Boy. Wanaoteseka hata wateseka. Hivi mnateseka kutokea kipande gani?
Mnateseka kutokea kipande gani? Sasa kijana amekuwa, kijana ameweza, kijana anapiga kazi.
Je, wanaosema kwamba sasa hivi Harmonize anamvimbia Diamond Platnumz, wewe ukiangalia kwa haraka haraka ni kweli kwamba Harmonize anamvimbia Mondi?
Hawezi haswa anamvimbia kutokana bado anang'ana, anazidi kufanya kazi, anaonekana na ana perform na mambo yake anaenda. Unajua watu wanategemea kwamba alivyokuwa, yani kuna usemi wanasema akitoka pale atapotea. Sasa anavyoweza watu hawataki aweze. Wale wenyewe mbona watu wengi wanakunja, lakini kijana anaweza, wala mvimbii, ni kazi tu. Kwa asifanye kazi, ile ni kazi. Acha kijana apige kazi bwana.
Kwa hiyo muda sio mrefu Diamond atasubiri kwa Harmonize.
So, tena sio kidogo. Kwa malebo Harmonize alianza sasa hivi atasubiri sana yani. Na hapo Harmonize abebi bebi sio kuna usiku na mzee gani? Si mzee huyu, mzee huyu. Watu wameacha makazi yao, watu wameenda kuungana na mtu fulani. Tembo yuko peke yake, tembo kama tembo. Anajibeba mwenyewe na anajiweza. Yaani tembo anategemea tubebe sisi. Sio sisi tumbebe tembo. Tembo yuko vizuri mbona? Mimi mwenyewe sina kipaji tu cha kuimba, ningemtafuta tembo. Sasa hivi siitwi Chaga Boy, najiita Konde Boy.
Mambo ni mazuri.
Kabisa. Wanadhani kuhama kabila mchezo. Vingine vinahamika, sio kabila baba.
Au sio?
Yeah.
Bwana, ni moja ya shabiki ambaye amezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy.
Sana.
Kuna jamaa ananiambia kwamba H Baba na Awilo wamepewa nafasi ndogo sana mle ndani. Nyimbo nzima imetawaliwa na Harmonize Konde Boy.
Sio kweli. Siku zote kwenye kitu kizuri hakikosi kukosolewa. Kwa yani siku zote wao kuna watu wapo kwa ajili ya kulaumu tu. Yani wanaangalia udhaifu wao, yani wanaacha kuchukua wale makubwa, wanaangalia yale madogo. Uweze kusema kwamba mule Awilo Longomba na mwenzie H Baba hawajapewa nafasi. At least kidogo H Baba ndo hajaimba sana, lakini vile vionjo vyake vimenogesha sana. Yani sipati picha ingekuwa kama ameperform verse na hisi angeharibu, lakini vile vionjo alivyovipiga vile vile ndo vimenogesha, vimefanya ile ngoma imesimama. Na hata Awilo katembea vizuri, katiririkia mule mule, yani kama alikuwa anataka kuenda kwenye Kiswahili akasema bro simama huko huko subiri tutembelee mule mule, na tumeelewa. Yani katuamsha sasa hivi unasikia Awilo Longomba, tukakumbuka enzi zile za zamani, na sasa hivi tunajua ndo huyo hapa Awilo. Yani ngoma imesimama sana, tumeelewa sana.
Kijana Makonde sasa hivi anasumbua kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ana nini sasa hivi ama alienda kuwaona wazee nini?
Sio kuwaona wazee. Unajua wa Makonde si wenyewe tunasema kwamba tuna nyota. Yani hiyo nyota kama Mungu akatubariki. Siku zote tulikuwa tunadharaulika kwamba Makonde sio watu sio nini, lakini Mungu katupa ile nyota. Yani yule mtoto mwenyewe Mungu tukamua kumtunuku kumpa kile kipaji. Usiseme kwamba maswala hakuna uchawi kwenye kitu kizuri. Kama kweli uchawi ungekuwa una perform kwenye mambo yote, ungechukua uchawi ukawa una rekodi nyimbo unafanya mambo yake, kama kweli tungeona uchawi una kitu. Lakini kitu kizuri siku zote kizuri kinapokelewa. Na wako wasanii wengi wanaimba, wanajua kuimba, lakini kizuri kinaonekana. Siku zote kizuri kinajiuza. Yule Harmonize anajua. Yani ukiachana tu anajua jinsi gani ni wahendo mashabiki zangu, nitoe ngoma yangu vipi, ni hendo uso maishu zangu nyingine za nyumbani, anajua. Yani kiukweli yuko vizuri.
Hebu zungumza na Harmonize Konde Boy kwa Kimakonde, mwambie bwana, hebu mimi nakutakia muziki mwema na harakati nyingine ziendelee kusonga mbele.
Da Harmonize blaza tembo wakukaya kwetu kuchema nembo wako nangu chinkukushauri blaza wewe uko machi hii anevo navapulikanile vanje nevo wakaweza kukushusha wako Mungu anikupangila hivi wa nyote ni waka na event chanya nze we pambana, endelea kupiga kazi mzee baba wako nanga ambe kushinda wako ndo nembo wakukaya wako nembo, endelea kuwapeperusha mzee baba. Leta ngoma, shusha jiwe, baada ya jiwe tulete ngoma hadi ngo kuchitoholi kuva mae kunjini kukuve munu. Munu ni ndo wako. Tulete mambo mzee baba. Nakubali sana baba.
Wache bwana, shukrani sana mwanangu.
Fresh sana.
One love.
Wapo hapo.
Umeicheza lakini ngoma ya Harmonize umeicheza kidogo.
Na naielewa, yani yaelewa sana. Bado sijaiweka kichwani lakini naendelea kufanya mazoezi. Hii ngoma imesimama sana.
One love.
Poa poa.
Labda neno lako sasa la mwisho kuhusu ngoma hii ya Harmonize na Awilo.
Yaani hii ngoma navyozungumzia, hii ngoma ni kubwa. Ni kubwa sana, ila tunachomzungumzia Harmonize. Asiogope, ni maneno tu, aendelee kuchukua vijana, aendelee kufanya kazi, nembo yake iko vizuri. Watu wengi wanamkubali. Hata ukiwa umeajiriwa lazima kuna siku utatoka. Sio kila siku unabebwa bebwa tu. Ametosha vijana, ameonyesha nini, anasema mimi nilikuwa nimeajiriwa. Tena bosi wangu ana hela nyingi, ila nilipomuona jeshi katoka, Tembo ametoka na mimi nikatoka. Mbona mimi naweza? Sasa yule sote yule sasa hivi komando, mwambie nimemuongezea cheo. Komando anaweza.
Na komando yule atafia jeshini, hawezi fia ndani. Aendelee kuchana mbuga tu, ndio neno langu la mwisho hilo.
One love boss.
Yeah, komando.
Bwana, shukrani sana mzee. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.